Martin ambaye amekuwa na warembo hawa kwa muda mrefu sana. Teacher, ni aje?
Poa sana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hatimaye tumefika siku ya leo ambayo ni grand finale. Kipi cha kujivunia kwako wewe kupitia warembo wako?
Najivunia vingi sana kwa sababu wakati wanakuja for the first time nakumbuka hata wewe ulikuwa shahidi, ulikuwa wakati tunafanya nao training wanadondoka, wakati mwingine mtu hawezi kutembea na viatu virefu, lakini namshukuru Mungu kwa muda mfupi ambao nimekaa nao nimeweza kuwasoma na kujua wanatakiwa wafanye nini mpaka leo hii ambaye Mtanzania amelipia tiketi yake anakuja kuburudika kuona warembo wakiwa wanatembea vizuri on the stage.
Ugumu liko wapi? Siku ya kwanza unaingia nao hapo mnaanza kufundishana.
Ugumu unajua bwana, kila mtu ana tabia yake, na unajua as a teacher ukishamsoma kila mmoja mmoja tabia yake utajua jinsi gani ya kuwahandle. Unajua hawa ni wasichana, kwa hiyo kuna zile tabia fulani ambazo kama mimi mtoto wa kiume anaweza akanionyesha nikamind au nikakasirika, lakini kwa sababu najua kazi yangu basi naweza kuwasoma na kuweza kuwa train wa kujua nini cha kufanya.
Yupi ambaye ana hati hati ya kushinda leo?
Mimi kwa mimi warembo wangu wote nawaamini, yani wote kabisa nawaamini. Mimi kwangu wote ni washindi, ni tusubiri tu nani ambaye atawawakilisha wenzie kuwa washindi. Yeah.
Kitu gani ambacho utakimisi endapo mashindano haya yataisha leo?
Nitamisi vitu vingi sana of course, kwa sababu nimewazoea, tumezoeana, tunapiga story, tunaongea, wakiwa wanahitaji kujua kitu basi wananiuliza na mimi nawajibu. Nafikiri nitamisi sana hivyo vitu na viukorofi ukorofi vyao. Yeah.
Hivi ni ngumu sana kufundisha wafanyakazi wa baa alafu kwenye shindano la umisi ambao hawajalizoea?
Ugumu upo kwa sababu ndo mara yao ya kwanza kwa wengine, lakini sometimes ndo vile ukishajua kwamba hii ni kazi yako. Unajua sisi walimu tuna trick nyingi sana za kujua huyu namfundisha nini ili aweze kufikia lengo. Kwa hiyo ukitumia tu zile trick basi inawezekana, yeah.
Kuna vikwazo ambavyo kunakutana navyo watoto wa kike wale?
Vikwazo vipo, lakini as a teacher na nimekutana na watu wengi, mimi kwangu nachukulia kawaida. Unajua changamoto unapoizoea inakuwa kawaida, unaizoea, unajua jinsi gani ya kufanya ili uweze kuipinga au kuivunja hiyo changamoto. Kwa hiyo nimekutana na changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu mpaka leo hii tunafikia final, nimeweza kuziruka na kuweza kuwatengeneza katika kiwango kizuri.
Lipi namtakia mshindi ambaye ataibuka ushindi kwa siku ya leo?
Kwanza namtakia mafanikio mema, lakini pia asijisahau. Yaani akishakuwa Miss Bar basi ahakikishe anaweza kuwawakilisha wenzie vyema kwenye zile kero zao, changamoto ambazo wanakutana nazo eneo lao la kazi, ili aweze kuwa balozi wa kukemea au kukataza vitendo vyote vya viovu ambavyo wanafanyiwa katika maeneo yao ya kazi. Lakini pia asisahau kutoa hata shout out kwa wale ambao wanawafanyia mambo mema na mazuri katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu siku zote wanasema usione baya tu, basi hata mazuri pia tuyaseme na tuyazungumze.
Anaitwa Teacher Martin. Instagram Martin unatumia jina gani?
Bwana, mimi natumia Martinique. Yeah, Martinuque.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, big up sana kwa mzee.
Shukran sana mzee.
Sawa, anaitwa Teacher Martin ambaye alikuwa anashinda na hawa warembo kila siku mpaka leo amefikia finale. Au vipi bana? Endelea kuenjoy.